Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za jioni. Nimewaita ili kuwajuza na kupitia kwenu pia kuujulisha umma wa Watanzania habari njema sana. Leo Tanzania imeingia rasmi kwenye kundi la nchi zenye kipato cha kati. Sasa labda kwa ufupi tu nieleze kidogo kwamba kama mnavyofahamu, Tanzania inatekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Na dira hii ina lengo la kusukuma maendeleo na kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa nchi ya kipato cha kati, yani middle income country, itakapofika mwaka 2025. Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 inatekelezwa kupitia mipango mitatu ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano ulikuwa ni wa mwaka 2011-12 mpaka mwaka 2015-16 na ulikuwa na adhima ya kufungulia fursa za maendeleo. Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano tulianza kutekeleza mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2020-21, yaani utaisha mwaka kesho, na una dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Napenda kuujulisha umma wa Watanzania kwamba baada ya usimamizi madhubuti wa utekelezaji wa sera zake za kupeleka maendeleo kwa wananchi, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameandika historia nyingine ya Tanzania kwa kuiwezesha nchi yetu kufikia azma yake ya kuwa nchi yenye uchumi wa kipato cha kati kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020, tarehe ya kwanza kabisa ya mwaka mpya wa fedha. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kigezo muhimu cha kwanza cha kuzitambua nchi zenye uchumi wa kati ni wastani wa pato la mwananchi, kwa Kiingereza tunasema per capita gross national income, la kiwango cha kati ya dola za Marekani 1,036 hadi dola za Marekani 4,045, ambazo kwa shilingi za Kitanzania ni shilingi 2,391,088 hadi shilingi 9,335,860. Kwa hiyo hilo ndiyo pato kwa kundi la nchi, kwa kundi la chini, na dola za Marekani 4,046 hadi dola za Marekani 12,535 kwa kundi la juu. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kwa taarifa rasmi iliyotolewa leo, Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi tano duniani zilizoingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati kwa kundi la chini mwaka huu wa 2020. Nchi nyingine ambazo zimeingia leo, zimeingizwa kwenye hili kundi katika Afrika ni Algeria, samahani, nchi nyingine ambazo zimeingizwa kwenye kundi hili kwa dunia ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal. Katika Afrika kundi hili lina nchi 22 ambazo ni Angola, Algeria, Kenya, Benin, Senegal, Lesotho, Tanzania, Cameroon, Tunisia, Komoro, Congo, Ivory Coast, Morocco, Djibouti, Misri, Zambia, Eswatini, Nigeria, Zimbabwe, Ghana na Cape Verde. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada kubwa za kukuza uchumi wa nchi yetu ambayo imeiwezesha sasa Tanzania kuingia kwenye nchi za kipato cha kati miaka 5 kabla ya lengo ambalo limewekwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzangu katika Wizara ya Fedha na Mipango, Benki Kuu ya Tanzania kwa jitihada kubwa za kusimamia uchumi ambako kumewezesha mafanikio haya makubwa. Lakini pia ninaona fahari kwamba historia hii inaandikwa wakati nikiwa waziri wa fedha na mipango wa nchi yetu. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, wachimbaji wa madini, mabenki na wananchi wote kwa ujumla kwa mchango wao mkubwa katika mafanikio ambayo tumeyapata hivi leo. Nimezungumza na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhusu tukio hili muda mfupi uliopita, na amefurahishwa sana kwa mafanikio haya makubwa na anawapongeza Watanzania wote kwa ushindi huu mkubwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameeleza furaha yake kupitia ujumbe wake wa Twitter. Hatua hii ambayo tumeifikia leo ina manufaa mengi na nitayasema kwa kifupi sana. Ni pamoja na kuongezeka sasa kwa wigo wa upatikanaji wa fedha za mikopo ya kibiashara kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini pia faida nyingine ni kuwa na uhuru wa kupanga matumizi, lakini faida ya tatu ni kuondokana na kadhia ya utegemezi. Kwa hiyo hii ni taarifa njema sana kwa Watanzania. Nimesafiri kutoka Kigoma leo ili niwahi hapa makao makuu ya nchi yetu kutoa taarifa hii kwa umma wa Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kufika, kwa kuitwa kwa ghafla, lakini Mungu awabariki sana. Tupelekeeni hii habari njema kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye ama kwa hakika historia hii itakukumbuka kwa kazi nzuri, lakini pia kwa mwongozo mahiri kabisa wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amewezesha sasa nchi yetu kuendelea kupata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali. Waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa ujio wenu na kwa kuwezesha hii habari kuwafikia Watanzania walio wengi. Tuendelee kuiombea mema nchi yetu, amani pia na utulivu. Asanteni sana.